Kwa nini mataasisi yanakufa? Kwa nini uchumi unaanguka? Kwa nini watu wanashi? Kwa nini kutokuzalisha? Ni kwa sababu hautumii wenye akili. Namna ambavyo unaweza kuzalisha ni kutumia wenye akili. Sasa ukishaona kila mwenye akili kwako ni threat, ukimwona kila mwenye akili kwako ni pigo. Yaani kuna mtu ambaye anashtuka akimwona mtu mwenye akili, atakuja kunipindua. No, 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 no. Mtumie mwenye akili akuweke kwenye kiti sawa sawa. Kwa sababu Yusufu hakuwahi kumpindua Farao, lakini Farao aliendelea kutawala wananchi wenye chakula. Na wananchi wakishakula wakiwa na maisha yao, wewe piga siasa zako utakavyotaka, hawahangaiki, ila huwezi kumtawala mwananchi mwenye njaa. Ndio kile kinachoendelea nchi jirani za Afrika, tena Afrika ya Mashariki. Mtu akiwa na njaa hata waliki. Na kama una mtu mwenye brain anayeweza kusababisha chakula kiwepo, mtumie ili wewe ubaki kwenye kiti. Mwenye akili hana mpango na kiti. Mwenye akili anawepo kusaidia watu wakae kwenye viti. Mwenye akili hawahitaji permanent seat. Hakuna mwenye akili anahangaika na permanent seat hata siku moja. Sasa kutana na mjinga anayelinda kiti. Mjinga anayelinda kiti anaua wenye akili. Akiamini atakaa, hatakaa kwa sababu wenye njaa watakutoa. Ameingia bungeni. Wenye njaa ameingia bungeni, wakala chakula cha bunge. Unafanya mchezo. People, they are so much serious wakiwa na njaa. Nataka kusema nini hapa? Kwa kumaliza, ningeomba sana Afrika, sio Tanzania wala East Africa, Afrika yote tukubali kutumia wenye akili. Makampuni, ninyi masio, tumieni wenye akili. Hata kama ni darasa la 7, ana akili, anaweza kuchangia na kusababisha uzalishaji kwenye makampuni, kwenye taasisi. Uzalishaji unafanywa na wenye akili.
Yesu
Nataka kuwa personal pastor wako.
Ah, niombe basi, funga macho niombe.
Nataka kuwa your personal pastor, alafu nataka kukufanyia mentorship. Nataka nikumente, by the time namalizana na wewe, mimi nakuweka jukwani na kuwa nimekutafutia mpaka Bwana.
By the time umalizana na mimi utakuwa umenidinya na ukanipa mimba.
Unafanya harusi.
Wewe unataka kunipa mimba wewe, nimekuona.
Mimi.
Of course. Hati by the time nimalizana na wewe utakuwa ushanidinya, umenidinya, umenidinya, umenidinya ukanipa mimba. Funga macho basi uniombee. Funga. Anza
Sasa eh? Aya, wacha nikuombee.
Niombe.
Wacha nikuombee.
Sawa.
Father, in Jesus' name, I thank you for my sister.
Unaona yenyewe umesema my sister mpaka shetani amekuja. Mungu amekataa hiyo maneno ya my sister. Ai jamani. Back to sender. Chai.
Yesu anakupenda. Mimi nakupenda sana.
Yaani umesema my sister mpaka mwenyewe umeshtuka.
By the way, wacha nikwambie.
I can never be your sister. Wewe
Mimi nilikuona mara ya kwanza nikakupenda sana, nikaona nahitaji kukuinspire na nikumente na nikuoneshe njia za Mungu.
Siku ya kwanza simama. Ongea ukweli, hata mtu ambaye hata mapasta wanaongea ukweli. Ongea tu, fungua roho baby boy. Kaswiti, fungua roho. Mimi nitakusikiza. Jimwae mwae, jiachilie. Feel free. Talk to mama. Talk to me. Jamani. Uliona siku ya kwanza ukasema wow, such a queen. Wow. Ha! Gone. Kaswiti. Niombe.
Mimi wacha nikwambie, mimi nimefanya wewe ni project yangu. Hata huko Italy na kukujia. Na kukujia Italy na nita make sure na kuweka kanisani mimi. Wewe, mimi nakwambia saa hii mimi wewe.
Sawa basi, nikujie.
Mimi wewe ni project yangu.
Sawa, mimi ni project yako, nikujie, unipeleke kanisani alafu unipeleke mpaka kwa kitanda. Thank you.
Mimi
Najua we si DCI, hata mimi si DCI. Najua we si polisi, na pia mimi si polisi, Lakini kitu moja niko sure, kitu moja niko sure ni ati wewe si ng'ombe na wewe si fala. Ama umeamini hii story ya ma DCI ati haka kamtu ndio serial killer? Juu mimi sijaamini, na hii story ni story ya kupika na haijaiva, waliitoa kama bado haijaiva. Wacha tu break down. Number one, haka kamtu kanasemekana ni killer. Swali yangu ni je, kwani huyu mtu alikuwa anaua wale wasichana wamevaa panti za red peke yake? Juu hizi panti zote ziko juu ya meza ni red, na ukizumu hizi panti vizuri utaona hizi panti ni mpya, hazijavaliwa. Second, ukiangalia hii panga wameekelea hapa juu ya meza, hii panga hata iko na dry spell, iko na kutu. Hii panga haijafanya kazi for the longest time. Hii panga haiwezi kata hata cabbage, na ndio wanasema alikuwa na katakata nayo mili. Zile mili ni kama zilikuwa zinakatwa na hacksaw ama power saw. Swali ya tatu, kama uliona zile mili zilitolewa kwa gunia, wale ni mademu wanakaa maslay queen. Na hawa maslay queen, unajua life ya maslay queen, hawawezi kuwa wanatumia hizi simu zimewekwa hapa. Hizi simu ni mchina, Motorola C113, tudunda na tumulika mwizi. Wale hawawezi kuwa wanatumia hizi simu. Hizi simu ni ma DCI walienda kwa fundi wa simu, wakaitisha masimu, wakuje wazitumia kama exhibit. Are you getting? Swali ingine ni je, kama polisi venye wanafanyanga kazi, mkishajua huko ndiko kwa mshukiwa na mumejua hii ndio site, walikuwa wanafaa kuzingira hiyo building yote. Second, washike caretaker na landlord wakuwe questionable. Hawakuzingira, si ni tu story tumeona kwa media ati huyu ndio suspect. Swali ingine, wale watu wanaishi kwa hiyo ploti, hakuna mtu anajitokeza aseme nilikuwa naona huyu mtu akipita na magunia. Na ujue kaka mwili kawa msee hakaezi beba hizo mwili 42 hata kama kanabeba mwili moja moja, kwani hizi mili hazikuwa zinamwaga damu? Na wewe ukijikata kidole kidogo, damu inamwagikanga kila mahali, mpaka mtu anakuja kwako ana notice umemwaga damu. Ni mtu mwenye umekatanisha mara mbili. Hiyo nyumba haijainuka juu ukikatanisha mara mbili, mara zitaanguka huko na mamafi. Damu itatapakaa. Majirani hawajaiona huyu msee akiosha damu. Sikatai mnatubeba kaa ng'ombe, but wacha tukubali kama ng'ombe. Zadi, huyu mtu alikuwa anasafirishaje hizi mili kutoka Kayole kwenda Kwale? Wana hezi beba na matatu. Second, kama ni msee wa nduthi, kwani msee wa nduthi hakuwahi notice huyu msee? Hata ukifungua hiyo mzigo juu ya nduthi unaona madamu hapo. Hawajai notice. Unajua like hata kama gava wanatupima, heri wangenyamazia hii story. Wangeiacha tu ikae chini ya maji kuliko kukuja kutupea fake stories zenye hata sisi tunaona hii ni story wamepika yenye haijaivana. A cooked story. Juu mimi kitu nauliza, kama mimi kwa ploti nikaleta mademu watatu mwezi mmoja, mademu watatu, maneiba wanakuanga washa notice na wako like, hey, huyu mwanaume ana exchange mademu na ni watatu. Ni huyu mwanaume analeta mademu 42 kwa nyumba na maneiba wajai notice huyu anaingishanga wasichana, lakini hatujaiona wakitoka. Alafu pia mwili kukata, mwili si cabbage, ile ni mfupa. Maneiba wasikiangi kwa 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 mpaka wanaulizana huyu ni nini anapasuanga kila siku, hata wachungulie. Hawajaiuliza ni nini hizi anapasuanga, kwani anakuwa anakuni? Akis kama sisi wa Kenya tuko na maswali mingi zenye hazina answers na sijui ni nani atatujibu. Cause hii ni story mmetupikia na bado imeuma mwamba. Mimi kwangu siamini this guy is not a serial killer. Huyu labda ni mtu mulikuwa mmeshika kitambo mwenye ako Kamiti prison ama alifungwa life sentence juu alikuwa ameua bibi yake, mkaona story yake na yao madem inaingiana, mkakuja kutuuzia. We are not buying this. Na ma DCI wa Kenya, nyinyi mko very funny kuliko comedian. Juu swali ni je, tangu Msando auliwe mpaka wa leo hatujaijua killer, lakini hawa madem 42 aliuliwa juzi, by jana mshajua killer ni nani. Wacheni kutupima bangi. Naitwa Kanda ya Nduthi. Ukiweza kujibu hizo maswali, I will be happy.
Masi.
Tap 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 tap. Tu tap tap. Tu tap tap, tuendelee na kutap tap, tuendelee na kutap tap. Tuendelee na kutap tap, tuendelee na kutap tap. Tap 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 tap. Tap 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 tap. Tap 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 tap.
Tap tap.
Welcome, welcome, welcome. Salome, welcome.
Welcome.
Karibuni, karibuni watu wangu, karibuni watu wangu. Karibuni watu wangu, karibuni watu wangu, karibuni watu wangu. Watu wangu karibuni, watu wangu karibuni, watu wangu karibuni, watu wangu karibuni, tutap tap. Tutap tap, tutap tap, tap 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 tap. Tap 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 tap. Tap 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 tap. To tap tap to tap tap. Tap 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 tap. Tap tap. Robi. Tap tap. Tumeni hata Rose. Mtume hata Rose, mtume hata Rose. Mtume hata Rose, mtume hata Rose, hata Rose, hata Rose. Tumeni hata Rose, tuma Rose, tuma Rose, tuma Rose. Tuma Rose, tuma Rose, tuma Rose.
Welcome.
Tuma Rose, tuma Rose.
I love you.
Tuma Rose.
Brother, thank you. I love you, brother.
Tap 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 tap.
I love you so much. Welcome. I love you, brother.
Muhindi wameng'eng'ana, wameng'eng'ana.
I love you.
Wameng'eng'ana, wameng'eng'ana.
I love you. Just thank you so much. Thank you.
Tap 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 tap.
I love you too, brother.
Tap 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 tap. Ndio hawa wamenisida Waidi, haki simukuje. Waidi wamenisida, Waidi wamenisida, Waidi wamenisida woi.
I love you so much.
Woi mtap tap. Kujeni, kujeni. Orova, kujeni, kujeni wamenisida, kujeni wamenisida.
Thank you, brother. Thank you so much.
Wamenisida. Tap tap, kujeni, kujeni, tumeni, tumeni kitu kidogo kidogo. Nyinyi wote.
I love you so much. Thank you, brother. Brother, thank you.
Brother, I love you.
I love you. ما شاء الله, brother. Thank you so much. الله يرزقك يا رب يا رب يا رب. Thank you so much. Thank you so much. ما شاء الله, brother. Thank you so much. شكري يا رب. Allah bless you. شكري. Thank you so much, brother.